Hii movie imeniuma kidogo, kuna namna imenifanya mpaka nimejikuta kama nimeingia ganzi. Kuna kitu hapa, hebu jifunze. Huyu mzee kama unavyomuona ameshuka kutoka kwenye gari ya ndoto zako, gari ambayo umelala usiku ukiota asubuhi unamshukuru Mungu, unasema Mwenyezi Mungu nipe. Lakini mzee anatoka kwenye hii ndinga, namna alivyovaa na namna alivyo, anaonekana kama ni ombaomba. Mbona mchafu hivi, amevaa hovyo hivi na anatoka kwenye gari kiasi hiki kali ya thamani kubwa, amewezaje kumiliki? Au alipewa lifti? Tuondoke na huu mzigo. Sasa mzee akishapaki gari yake kule lodi lodi, anakuja barabarani kuja kuomba. Gari ameificha, ameiacha walinzi wanairinda, yeye anakuja rodi, anaingia kuomba. Sasa unajua ukipita ukimtizama kwa jinsi alivyo maisha haya, unajua mzee amekwama, hebu nimsaidie na yeye apate riziki, walau apate chochote chakula. Ukimsaidia ukiondoka, mzee anabaki anafurahi. Sasa huyu hapa mshikaji leo alikuwa anapita, akamuona mzee anaombaomba, akamsaidia. Baada ya kumsaidia huyu mzee, mshikaji akiwa anaendelea na safari zake mbele, ghafla gari ikawa imezingua. Gari ilivyozingua, bosi akataka apewe bajaji au usafiri wowote umwaishe haraka iwezekanavyo, kwa sababu ana kikao, ana watu amekubaliana nao, wanaenda kufanya dili kubwa sana. Na bosi alikuwa na mapepe kibao, kuna vitu havijakaa sawa, kuna wengi analo linamsumbua kwenye masuala yake ya kiuchumi. Kwa hii dili alikuwa anaitaka sana, itakuja kubadilisha kila kitu na kupunguza mapito yote ambayo alikuwa anayapitia kwenye sekta ya uchumi. Dereva wake akahangaika akapata bajaji, bosi akapakiwa kwenye bajaji, awai haraka hicho kikao ofisini kabla mambo hayajawa mengi. Ile bosi anafika ofisini, hao watu tayari walikuwa wamekwisha kutangulia, wako ofisini wanamsubiri tajiri. Tajiri alivyofika ofisini, huwezi amini. Unajua anaanza kuambia hawa ni akina nani? Anamuuliza sekretari wake. Sekretari anasema hawa ni akina nani bosi? Hawa si ndio wale ambao tulikuwa tunadili tunaisubiri, wamekuja, tumshukuru Mungu alikuwa anakusubiri. Akina nani? Mimi nilikuwa na dili na nani? Mimi sina dili na mtu yote, hebu ondokeni hapa. Hey, hawa wanajiuliza, kiongozi, sisi ndio wale watu wa ule mradi. Mradi gani? Mimi sina maswala mradi yote. Ondokeni basi. Sasa muondoke au mpaka tuite, ondoka, tokeni hapa. Yaani watu wamekuletea pesa ulikuwa unaiwaza mwaka mzima, leo unawatimua. Mfanyakazi wake anamwambia bosi, umepata matatizo gani? Tunafanyaje? Unajua tuna madeni mengi na tunataka kushtakiwa kwa sababu ya madeni. Unawacha watu wanaondoka. Watu gani? Mimi sina makubaliano na mtu yote, hebu na wewe toka bana. Ukiendelea kulazimisha umefukuzwa kazi. Binti anamwambia bosi, lakini umefukuzwa kazi, hauna kazi, toka hapa, kazi hauna. Hey, binti naye kafukuzwa kazi, bosi akabaki peke yake, akatawanya mafaili, bosi akapitiwa na usingizi. Kuna familia nyingine ikiwa tena inapita njia ile ile, na wao wapo kwenye gari, mtoto yupo na mama yake, wanapigapiga stori, wakafika kwenye kile kipengele cha yule mzee anayetaka kusaidiwa ombaomba. Mama akalipa gari akataka kumsaidia ombaomba. Mtoto akamwambia mama, usije ukathubutu kumpa huyo ombaomba hela yako, usije ukafanya kitu kama hicho, rudisha hiyo pesa. Huyu sio ombaomba, huyu ni mtu ambaye ukimsaidia anaitumia pesa yako kwenda kukupa mabaya, laana, mikosi, na pesa zako zote zinahamia kwake, usije ukamsaidia. Mama huku anaambiwa na huyo ombaomba, mama naomba unisaidie, huyo ni mtoto tu. Mtoto akamwambia nakujua wewe, nikikutizama na kuona na nia yako naijua. Mama, usije ukathubutu kumpa huyo mtu pesa, utaingia kwenye matatizo makubwa. Sio ombaomba, huyo mtu ni mwigizaji, sio ombaomba, anafanya hivi kwa ajili ya ushirikina. Mama anamwambia mtoto, kaa kimya, unaongea kitu gani? Mama anamuomba msamaha ombaomba, samahani, unajua huyu ni mtoto tu. Au sijali mama, mimi nisaidie tu walau wanangu na wao wapate hata nauli za kwenda shule. Mama anaitoa pesa ampe mtoto, kainyakua ile pesa, kaambia mama, siwezi kukupa hii pesa, nimekwambia washa gari tuondoke, hakuna kumsaidia huyo ombaomba. Mama kapandisha kioo, kaamsha gari, kaondoka. Mzee anajiuliza huyu ni nani na ni kwa nini amenijua? Kuna ukweli na kuna kitu kimejificha. Na dogo akamwambia mama, sio kila ombaomba unayemuona ukahisi ni ombaomba, hasa huyo mzee naomba ukae naye mbali, hata ikitokea unapita mimi sipo, usije ukathubutu kabisa kutoa pesa yako ukampa. Mama alibishabisha akaondoka. Tajiri alilala. Sasa hivi tajiri ameshtuka. Alivyoshtuka akili zake zimerudi, mbona meza yangu imechafuka hivi? Akampigia simu sekretari aje, ndio yule aliokuwa amemwambia amemfukuza kazi. Anamwambia vipi, wale wawekezaji wamekuja? Imekuwaje?
Binti anasema bosi, si wamekuja hapo wamewafukuza. Nimewafukuza? Nimewafukuza kivipi? Binti anasema hata mimi umeshanifukuza kazi tayari. Nimekufukuza na wewe kazi? Nimekufukuzaje kazi? Ndio wale watu walivyokuja nikawa najaribu kukusii, umewafukuza, hautaki makubaliano yote wala haujui chochote, yani ulikuwa sijui umekuwaje. Jamaa anasema nimepatwa na nini? Ina maana nimefanya kitu gani hapa? Nimewafukuza watu ambao tulikuwa tunawasubiri na unajua tuna madeni makubwa. Sasa ofisi sitafungwa, hii kampuni sitapelekwa mahakamani, itashtakiwa, itafungwa. Binti anasema ndio, na nilijaribu kukusii sana na mimi pia ukawa umenifukuza kazi. Jamaa hakuamini anachoambiwa na mfanyakazi wake, hakutegemea kabisa. Mara muda si mrefu mfanyakazi wake anapigiwa simu, anaambiwa mke wake yuko hospitali. Ikabidi amwambie tajiri mke wake yuko hospitali, wakimbie waje mpaka hospitali ili waangalie afya ya mke wake anaendeleaje. Wanafika hospitali, wanaambiwa mke wake anatakiwa afanyiwe upasuaji, na ili afanyiwe upasuaji inahitajika gharama ambayo ni kama shilingi milioni 10. Sasa Mwamba kila akijisachi akaona milioni 10 sio kesi, ana uwezo wa kuclear, ila Mwamba kila akijisachi pesa hana. Ikabidi achukue simu ili kama vipi afanye muamala kutoka benki ailipe hospitali. Mwamba akakumbuka simu yake aliacha kwenye gari, gari ilivyozingua. Dereva wakachukua tena bajaji wakakimbia walipokuwa wameiacha ile gari, maana dereva naye aliiacha gari hapa, akajaribu kumfuata bosi baada ya kupigiwa simu kuambiwa mke wa bosi amezidiwa yuko hospitali. Wanarudi walipokuwa wameacha gari, wanaikuta gari imeyeyuka, wanakuta gari imeyeyuka, gari haipo. Simu ya Mwamba ilikuwa ndani ya gari na gari ndio imeyeyuka, gari haipo. Mwamba akazidi kupagawa zaidi, kwa sababu imekuwaje na gari imeyeyuka, imeenda sehemu gani? Ombaomba ameshatoka kuomba, anarudi alikopaki gari yake, vijana wake wanamfungulia mlango, zeli inaingia kwenye gari. Lilivyoingia kwenye gari, chuma inawaka. Hiyo ukiona unaona waziri mkuu anapita, kumbe ndani kuna huyu mshenzi mmoja anayejifanya ombaomba. Jamaa anarudi anaanza kuwaza, hivi nimepitia changamoto zipi leo? Anajaribu kwenda kuonana na watu wa benki, anaambiwa kwenye akaunti yake hakuna pesa hata kidogo. Pesa zimeenda wapi? Jamaa anachanganyikiwa, anajiuliza mbona leo kila kitu kimeharibika ghafla? Nini kimetokea? Nini kilichotokea kwenye maisha yangu? Mbona sijafanya kitu chochote kibaya na mbona kila kitu kimeharibika? Na mbona akili yangu inakuwa inaruka alafu ikirudi na kuwa kama sio mimi? Sasa kipengele kikawa ni kwamba Mwamba anafanyaje ili amsaidie mke wake atoke hospitali, kwa sababu mke wake anaumwa sana na Mwamba hela hana kabisa, akaunti yake ni nyeupe, simu imeondoka, gari imeyeyuka, vimeenda sehemu gani hatujui. Mwamba amesharudi, yule ombaomba ameingia ndani, akaenda kwenye kilinge chake na akawa anasema, yule ni nani aliyenishtukia? Yule mtoto ana uwezo kiasi gani mpaka akajua kuwa mimi sio ombaomba zaidi, ni mtu ambaye anaenda kutafuta mikafala kupitia pesa za watu. Mzimu ukamwambia, yule mtoto kaa naye mbali, yule mtoto atakuja kufunga utawala wako, yule ndo anguko lako. Ukitaka kutoboa kwenye haya maisha, ukimwona yule mtoto au familia yake, kaa nayo mbali kabisa. Akasema haitawezekana, kwani yule mtoto ni nani mpaka hawe na uwezo huo? Jamaa ameona hapati kabisa pesa ya kumsaidia mke wake, anaamua kuuza gari nyingine iliyokuwa imebakia hapa. Yaani hii ndo gari ya mkewe, Mwamba anataka aiuze. Mteja anakuja anatoa milioni 3, hafiki hata milioni 5, maana mchizi alikuwa anatafuta hata apate milioni 5 iende kalipo hospitali ili matibabu kwa mkewe yaanze kufanyika. Mteja anatoa milioni 3. Jamaa akaona sio kesi, kwa kuwa akaunti yako ya benki una, tuondoke benki nikakupe mzigo wako. Wakaondoka mpaka benki waende wakalipane. Sasa upande wa pili, katoto kameweka watu mtaani, yani kamewakusanya watu wazima mtaani na kaanza kuwapa maneno ya unabii. Katoto kaliongea vitu kinoma na kakampointi mzee mmoja, kakamtaja jina lake na akamjui, na kakamwambia, wewe kilichokutesa kwenye maisha yako, uliwahi kumuua ndugu yako wa damu ili wewe ubaki na pesa zake. Hicho ndo kinachokutesa, hicho ndo kinachokusumbua na ndo kinachokufanya mpaka leo maisha yako yameharibika, tofauti na namna ambavyo uliamini ukimuua utafanikiwa. Mzee akaanza kutubu, ni kweli unachoongea kila kitu ni cha ukweli bwana we. Hapa mtaani watu wakaona tumepata nabii, huyu mtoto ametokea wapi? Mbona anaongea vitu vya ukweli, vitu ambavyo watu wengine hawajui kabisa na hakuna mtu anayemjua huyu mtoto. Huyu mtoto mimi amenijuaje?
Mama na haha anamtafuta mwanaye, maana mtoto alikuwa shule, ghafla mtoto ametoroka, yuko mtaani tu anatoa neno la kinabii huko, anawahubiria watu juu ya matatizo yao. Watu wanaona mkombozi huyu hapa amefika, atakayetusaidia juu ya shida tunazozipitia. Kabla mtoto hajatoa hitimisho, maana alisema yeye anajua namna gani huyu mzee anaweza akapata hitimisho au akapata ufafanuzi juu ya matatizo anayoyapitia. Akamwambia aende akaiambie familia yao alichokifanya, aiambie familia yote na aseme ukweli juu ya kile alichokifanya. Baada ya hapo, huenda itaenda kusaidia yule mdogo wake ambaye alimuua, maumivu yatapungua, hasira zitapungua na mzee mambo yake yataanza kufanikiwa. Mara mama amefika ghafla na mdaka mwanae anaenda kumpeleka kwenye gari. Ulikuwa wapi shule tunakutafuta? Watu mrudishe nabii, mrudishe nabii huyo atuambie matatizo yetu jamani, bado hajatuambia sisi wengine matatizo yetu na namna gani tutayatatua, tunaishi tuna shida. Mlete huyo mtoto, kwani ni wa kwako? Mama kambeba mwanae kamtia kwenye gari, nduki kaondoka kudadadeke. Wewe unataka utuambie kitu gani? Wewe tunamtafuta mtoto wetu. Watu wakamaindi kinoma. Wewe mzee ndio uliosababisha sisi hatujaambiwa shida zetu. Wewe muda wote unaambiwa tu matatizo yako, muuaji mkubwa wewe. Unaona sisi wengine hata hatujaambiwa matatizo yetu. Cha ajabu, aliyetoka kuuza gari baada ya kupewa pesa, amezishika pesa, lile pepo tena likamuingia, sijui ni pepo gani linamuingia. Mwamba si akaanza kutupa hela, anatupa tu, tajiri nagawa hela leo, anagawa hela huku anacheza mziki. Watu wakaja wakaanza kuokota zile pesa. Sasa wakati pesa zinakaribia kuisha, akili yake tena ndo inamrudia, anashtuka, hii nini kimetokea tena? Mbona hela zangu? Watu wameshachukua pesa, wamekimbia. Shida ambayo alikuwa anatafuta ile pesa aipate ili msaidie, ameshindwa kuisolve ile shida. Mama anarudi nyumbani na mwanae, anamsema kweli mwanae, kwa nini unatoroka shule, unaenda kuongea kitu gani hivyo, umechanganyikiwa? Mtoto anasema, mama, wakati wangu mimi umefika, wakati ambao ninapaswa kufanya nilicholetwa kuja kukifanya kwenye hii dunia. Huu ni wakati ambao mimi inabidi sasa nisimame kwenye nafasi yangu. Mama anamwambia, unaongea kitu gani? Usimame kwenye nafasi gani? Dogo anamwambia mama ametumwa kwa ajili ya mission na ni wakati wa yeye kuianza mission yake. Mama anashindwa kumwelewa. Wanarudi tena hospitali, tajiri hajarudi na pesa, na tajiri ameuza gari, pesa amegawa, tajiri amechanganyikiwa. I say, yani kisa kumsaidia tu ombaomba mmoja ndo unakuja kupitia kwenye misoto na shida nyingi kama hizi. Mwamba anafika hospitali, anaambiwa amechelewa, mke wake tayari ameshafariki. Usiku wa manane watu wanaenda makaburini. Hawa ni wale walinzi wa yule ombaomba, wanachimbua kunako kaburi moja. Walivyochimbua lile kaburi, linatolewa jeneza. Lilivyotolewa jeneza, linafunuliwa. Zile pesa ambazo yule mzee alikuwa anaomba zinakuja zinamiminwa humu kwenye jeneza. Angalia namna gani watu wanafunga maisha ya watu. Yule mwamba ambaye anateseka sasa hivi, pesa haikai kwake. Pesa zake ambazo alitoa zinakuja kufukiwa kwenye kaburi. Manake utajiri wako wote uliokuwa nao unashindwa kukua kwa sababu umeenda umefungiwa kwenye jeneza na umechimbiwa kwenye kaburi. Utatoka vipi? Utafanikiwa vipi? Sikushauri usimsaidie mtu. Kumsaidia mtu ni ibada, lakini muombe Mungu sana akuongoze katika yule unayemsaidia, awe ni kweli ni mtu anayehitaji msaada wako. Ona vitu vinavyofanyika. Mwamba anapitia changamoto, anapitiwa shida, kumbe maisha yake yamekuja kuzikwa, mafanikio yake yamekuja kuzikwa kwenye hili kaburi. Mzee akimaliza ndo kafara zake zinazomfanya aendelee kuwa tajiri. Vile vile kama ombaomba anarudi nyumbani kwake, anavaa vizuri, ukimuona unamuona tajiri. Kumekucha asubuhi tena ameenda kuombaomba. Sasa leo kimbembe, alipoenda kuomba anakutana na binti yake. Binti anamwambia, mzee, unafanya nini hiki? Mbona unataka kunidhalilisha kiasi hiki? Wewe umeanza lini kufanya hivi? Hivi baba, mbona kama unakuwa na matatizo gani? Lakini mzee, bilionea mkubwa kama wewe unatembea hivi unaombaomba kitu gani? Kuna unataka kutudhalilisha? Mzee, naomba uondoke sasa hivi, uondoke kabisa, upotee hapa sasa hivi kabla sijapiga mikelele. Nitakujazia watu hapo wananijua vizuri. Naomba uondoke. Baba anamwambia mwanangu, hakuna mwanangu, lakini nini? Ondoka sasa hivi, sasa hivi nataka ondoka. Haya, ondoka. Mzee ikabidi aondoke, arudi kwa vijana wake, azame kwenye ndinga, wamrudishe nyumbani, maana binti amemchachafya. Binti anafika nyumbani, anamsubiri mzee wake. Mzee wake anashuka hapa, binti ana mind kinoma. Alivyoondoka ndani, binti akawaambia hao walinzi, isije ikatokea hata siku moja tena mkamchukua mzee wangu akiwa amevaa huo ujinga ujinga mkampeleka, wote mtakuwa hamna kazi. Ikitokea mtu akatoka naye yuko hivi, wote kazi hamna. Nimeeleweka? Mwamba matatizo yamemzidi umri, Anamlilia Mungu, ni wapi nilipokosea Mungu wangu, ni wapi nilipojichanganya? Kila kitu kimevurugika, hata pesa nilizokuwa nazo zote zimeisha, hata ofisini nimeenda nimeharibu. Yaani kila ninachokigusa mimi naenda naharibu. Nini kinachonivaa? Nafanya vitu vya ajabu, alafu kikinitoka naanza kukumbuka. Yaani nini ambacho kimenipitia? Kiukweli nina changamoto gani? Mlinzi yuko pembeni anashindwa ajua amsaidie kitu gani bosi. Zee hili hapa ni tajiri, lina enjoy tu hapa, limevaa vizuri, linaenda kula bata baada ya kuatia wenzake kwenye matatizo. Binti yake akaingia ndani, chukua kibakuli, chukua ile minguo anaovaa baba yake, anatoa nje aende akavipige moto. Sasa alivyoweka kile kibakuli akawa anakikanyaga, oi, huwezi amini, akikanyaga kile kibakuli anachoendaga kuombea pesa, baba moyo unamuuma, ni kama anakanyagwa yeye, anashtuka kama anakanyagwa yeye. Kuna uhusiano. Wewe unaona ni bakuli, mtu anaombea pesa kwenye bakuli, kumbe sio bakuli. Unashangaa hata ni kiganja cha mtu au hata ni fuvu la mtu limeachama mdomo, wewe unatia hela kwenye mdomo humo. Tuombe Mungu atusaidie sana. Utafutaji wa pesa umekuwa ni mgumu sana hapa mjini. Mzee alivyoona maumivu yanakuwa makali, akaona hebu nirudishe nyumbani. Mzee akarudishwa nyumbani, anamkuta binti yake amepiga mafuta hivi vitu, anataka kuvipiga kiberiti. Mzee alimzuia kweli na akamwambia usije kufanya kitu kama hiki. Unajuaje? Unajua kwa nini mimi nafanya hivi? Mdogo anamwambia sasa unafanya hivi kwa ajili ya sababu gani? Mzee anasema oh, unajua mimi nafanya hivi ili nijue watu gani ni wabaya, watu gani ni wema. Baadaye nikishajua yupi ni mwema naenda nampa zawadi. Binti akamwambia una vitu vingi vya kufanya kuwajaribu watu kujua wapi wabaya na wema, sio kwenda kuombaomba hivyo unajifanya kama maskini, unatembea na miguu ya ajabu ajabu, naipiga kiberiti hii yote, nimeshakwambia sitaki kabisa hivi vitu vya ajabu ajabu, unafanya vitu vya ajabu ajabu unatudhalilisha. Mzee akakaza kijana wake akabeba vitu vikarudishwa ndani. Leo haka katoto kakiwa kanatembea kakaja mpaka nyumbani kwa yule tajiri mfupi ambaye anapitia changamoto baada ya kumsaidia yule mzee. Kanakuja kana neno la unabii, kanataka kuyasaidia maisha yake. Kalivyogonga geti akaja kufungua yule mwamba ambaye ndo huwa kama dereva wa mshikaji. Na katoto kakamwambia kamekuja hapa kwa sababu kanajua ufumbuzi wa matatizo anayoyapitia huyu mwenye hii nyumba. Kanataka kaonane na mwenye nyumba kamwambie ni nini alikosea na ni wapi anatakiwa afanye ili arekebishe. Lakini kila kakiongea huyu jamaa anakachukulia poa kaka katoto, anakadharau, anakaona kama hakana msaada wowote na anakafukuza. Katoto kanasema mimi nataka kuongea na huyo bosi wako, najua changamoto anazozipitia, lakini hakakupewa nafasi. Mwamba akakatimua katoto, katoto kakaondoka. Huku nyumbani kanatafutwa, haijulikani kameenda wapi. Kila wakikasachi hakapo nyumba nzima. Mlinzi anapagaa kweli, kanasema sijafungua geti kabisa, huyu mtoto atoke. Sasa kama hujafungua geti ameondoka? Sasa mimi sijui. Ghafla wanamuona mtoto huyu hapa ndani na walikuwa wanamtafuta na geti hawajafungua. Wakaanza kuona wewe ulikuwa wapi? Mbona muda wote tulikuwa tunakutafuta? Katoto kakiulizwa kalikuwa wapi, kanasema nilikuwa nimeenda kuifanya kazi ambayo nilikuambia wakati umefika nianze kuifanya kazi yangu niliyoletwa kuja kuifanya. Mama akashindwa kabisa kuelewa anachoambiwa na binti yake, akaona mbona kama huyu mtoto anataka kunichanganya, anaongea kitu gani? Ikabidi mlinzi amshauri mama waende wakafanye maombi, kama kuna namna, kuna mapepo mabaya yanataka kumtumia huyu mtoto basi akashindwe. Wako ndani wanafanya maombi, ghafla mtoto akamwambia, hebu acha kelele. Akamwambia mama huenda kuna kitu kibaya kitampata, na akaambiwa huyo mlinzi aachane na huyo mwanamke aliokuwa anakusudia kufunga naye ndoa, maana mbele ya safari atamletea mapepe. Mama ndo akazidi kupagawa zaidi, maana haelewi ni changamoto gani ilompata mtoto wake. Anaanza kuona toba, Mungu tu ndo asaidie humu ndani. Sasa kukakucha asubuhi, nyumbani kwa yule mzee ambaye yeye pesa zake ni za kichawi, pesa zake ni za kafara, na kafara yake ni kupitia pesa za watu wengine, yani yule ombaomba. Kukawa kuna watu wamekuja kumtembelea, kuna watu wamekuja wanataka kumuoa binti yake. Wakiwa wamefika hapa, zikafanyika taratibu zote za kitamaduni zao, na baada ya tamaduni zote kuisha, binti akapewa haya maziwa na akaambiwa haya maziwa aende akampe mwanaume wake mtarajiwa. Wakati binti akiwa anaenda kumpa mwanaume wake mtarajiwa haya maziwa, ghafla baba akaanza kusikia maumivu, ambapo maumivu yalipelekea mzee ajue kuwa anatakiwa aingie ndani avae zile nguo aende akaombeombe. Binti si akaganda, Akabaki haelewi ajue atafanya nini, na hajamda kumpa huyo mwanaume wake mtarajiwa yale maziwa, sijui ni togwa hii, ili anywe. Baba akapanda ndani, alivyoondoka ndani anashuka hapa sebleni, amevaa nguo zake za ombaomba. We, hii picha kiukweli haikuwa nzuri, iliwashtua watu na wote wakaona kumbe hili zee ni shirikina. Inawezekanaje likavaa hivi linaenda kuombaomba wakati ni tajiri na ni bilionea kiasi hiki? Binti alilia kinoma na kuona, mbona mzee wangu umenidhalilisha? Unawezaje kufanya vitu kama hivi kwenye siku muhimu kama hii? Siku yangu mimi muhimu kama hii, mzee wangu unafanya vitu vya ajabu kama hivi kweli? Watu wakaogopa. Baba yake na mwanaume aliokuwa anataka kuoa akamwambia, mwanangu, kama hii familia utataka kuendelea kuoa, oa wewe, lakini mimi nimevua kofia kwenye hili. Kumbe pesa zake huyu ni za kishirikina, hizi ni pesa za kichawi kabisa. Huwezi kuwa na baba mkwe mpumbavu kiasi hiki. Mzee kaingia kwenye ndinga yake kama kawaida, pale pale ndinga inapopaki, walinzi na mibunduki yao. Tajiri kaingia lodi, anaenda kuomba apate pesa. Jeneza kule linataka hela, zikiisha kule kwenye jeneza na yeye hajapeleka, basi utajiri wake unayeyuka. Mzee kaingia lodi kama kawaida, aende akaombe, huku mwanaume kachomoa betri. We subutu, ikitoka inatoka na nya hii, we mimi siwezi kukubali. Ni kwamba hakuna ndoa, usinijue tusijuane. Binti alilia, anaomba kila mtu akambembelezee, lakini hakuna ambaye angeweza kubembeleza yule mwanaume aelewe. Huyu jamaa ameshafeli kiasi kwamba mpaka nyumba watu wa benki wamekuja kuchukua kwa sababu alikopa mikopo, ameshindwa kurejesha, ameshindwa kulipa. Yaani mtu ulikuwa na akili zako nzuri tu unaweza ukafanya kazi na ukawa na pesa na balance ya kutosha benki, lakini ghafla unakuwa kama mwanaume mpumbavu. Yaani kila kitu kinafeli. Mwamba amefeli kwenye namna sasa hata pa kuishi hana. Inabidi amuombe mlinzi wake kama huko mtaani anata chumba kimoja aende akamstili. Dogo yuko nyumbani anajaribu kumpigia simu mama yake, mama apokei. Mama anaenda kwenye uelekeo wa njia ambayo atakutana na yule mzee. Je, akikutana naye hatomsaidia? Huenda mama akamsaidia. Na mama kweli kamuona yule mzee anaipaki gari na anamuita, mzee wangu njoo. Dogo anapiga simu, anataka bi mkubwa okote simu ili amzuie ampe kodi asije akamsaidia huyu mzee, kwa sababu ukimsaidia ameondoka na wewe. Mama alivyokuwa mbishi, simu inaita ghafla, akapokea mama kabla hajamsaidia mzee. Dogo akamwambia mama, nimepiga hii simu kukuzuia huyo mzee usije ukamsaidia kabisa, usije ukathubutu huyo mzee kumpa pesa yako. Kama ukimpa pesa yako ujue umejichanganya, umeingia kwenye mkenge. Mama anaambia mtoto, ah, sasa nimekuelewa. Anaikata simu. Dogo anamwambia mama, mama, simu mama ameshaikata. Baba anamwambia mama, ah, nakukumbuka. Mama anasema unanikumbuka, siku ile nilikuwa na mwanangu, ah, yule rafiki yangu, unajua bwana, msamee, unajua mambo ya watoto, msamee babangu. Vipi lakini fresh. Mtoto kwa analalamika, hey, mama kwa nini lakini nimekuzuia usifanye hivi, lakini hutaki kunisikiliza, mbona unakaribisha matatizo, usimpe huyo ombaomba hela yako. Ah, bi mkubwa unielewi. Bi mkubwa kilanga kachukua pesa kampa. Jamaa lilivyoichukua ile likamwangalia mama anavyoondoka, afu lina pete yake linakunyoshea hivi, umekwisha. Mama anaondoka tu pale kama ana wenge. Yaani unajua ghafla wenge linamuingia, yani anaendesha gari kama sio yeye, kama ameshatoka tayari kwenye mchezo. Na ndio mzee jinsi alivyo. Ukishamsaidia tu ni kama unaingia wenge, unaanza kupagawa. Mama cha kumlamba kishamlamba na kinamnyonya ndani kwa ndani. Mama anaendesha gari, anaenda hospitali, maana huyu mama ni daktari. Alivyofika hospitali, wangu wangu akili sio yake, ameshachanganyikiwa, ameshavurugwa. Anakuta kuna mgonjwa amelazwa, yuko hoi mahututi, anatumia oksijeni. Mama anaanza kuchomoa mipira. Nini kinaendelea? Mmeweka hapa nini? Toa nje, takataka gani? Mama anavuta vitu vyote anapeleka nje. Akaenda chumba kingine, kuna wagonjwa, timua wagonjwa wote, wakatolewa wagonjwa wote wakaenda kulazwa juani. Mambo yalikuwa ni mengi, ikabidi huyu nesi ajaribu kupiga kuomba msaada. Tukirudishwa nyumbani kwa yule mzee, zendo linarudi nyumbani, binti yake anamwambia, mbona umeamua kunifanyia hivi? Hata siku yangu leo umeshindwa kuruhusu hii siku moja tu ipite. Mzee wangu umeamua kunifanyia hivi, umeuvunja sana moyo wangu na naamini sitakusamehe. Ukirudishwa nyumbani, anakuishi sasa hivi yule tajiri ambaye ndo wa kwanza kumpa msaada yule ombaomba.
Baba anakula ugali na mlenda, yuko huku mtaani, maisha mabovu, chumba kimoja, maisha yamebadilika kabisa. Yaani yeye ndo alikuwa bosi wa huyu dereva wake, sasa hivi dereva ndo anayemhifadhi bosi. Bosi hana kitu, inabidi dereva ndo amsaidie bosi hata kula hata kulala. Bosi anasema yani hapa sielewi, yani hata nguo sina, yani nikivua hizi sina nguo zingine, sijui, hebu angalia kama una nguo zozote ambazo unahisi kama kwako zinakuwa ni fupi zinaanza kukuruka, walau nianze kuvaa. Jamaa anasema mzee, we karibu tu, hapa ndo nyumbani, tuliishi vizuri kule na sasa hivi tuendelee kukomaa tu tuone tutaishia wapi. Mama baadaye akili inamrudia. Akili inavyomrudia anauliza wagonjwa wako wapi? Anaambiwa wagonjwa si umekuja umetimua wewe mwenyewe, umefukuza wagonjwa wote, umeenda kuanika juani. Nimeanika wagonjwa juani. Taarifa zimeenda mbali, zimefika mpaka kituo cha polisi. Mama anatafutwa na polisi kwa sababu ametoa wagonjwa nje. Vipi kama wagonjwa wangekufa kwenye hospitali yake? Mama ikabidi akimbie nyumbani. Anafika nyumbani, mtoto anamuona mama yake, anasema mama, nilikupigia simu nikakuonya ukutaka kunisikiliza. Nilikwambia usimpe yule mzee pesa, lakini hujanisikiliza. Ona kilichotokea. Bila hata kuniambia, najua umeenda hospitali, umetimua wagonjwa wote, umeweka nje. Wagonjwa umewaweka nje na wakiwa wako hoi mahututi wanatumia oksijeni, ukachomoa mipira ya oksijeni. Matatizo uliojitengenezea. Polisi wako nje wamekuja kukutafuta. Unatakiwa ukamatwe, upelekwe mahakamani, ukasomewe mashtaka yako, huenda ungesababisha vifo. Mama anasema sasa nifanyeje? Nilikwambia nini cha kufanya ukutaka kunisikiliza. Mara mlango unagongwa, mlinzi anaingia na maafande anawaambia bwana, ndo huyu hapa. Mama uko chini ya ulinzi, sisi tunatoka kanda maalum, sijui kitengo maalum hiki. Leo hospitali umeweka wagonjwa juani, huenda ungepelekea vifo. Mama anajiuliza ni nini? Unakamatwa, unapelekwa mahakamani kwenda kusomewa mashtaka na mtoto, lakini wewe twende, mtoto atabaki na mlinzi. Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili. Mtoto ataruhusu mama yake aendelee kukutana na anachokutana nacho wakati anajua anayesababisha matatizo yote ni nani? Huyu mtoto atafanyaje kukabiliana na changamoto zote? Huu mzigo ni mbichi na ni wa moto kinoma. Yaani kama unasikiaga weka mbali na watoto, ndo hii weka mbali na watoto, inaunguza. Bye bye.